Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Lokole ameamua kuzungumza kuhusiana na kilichokuwa kinaendelea katika media za Wasafi, na kama ambavyo tunafahamu namna ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, msanii Diamond Platnumz kuna baadhi ya vitu ambavyo anavikamilisha ili mradi tu kukabidhi ofisi kwa mmiliki. Yani kiufupi, msanii Diamond Platnumz tayari ameshaiuza media nzima ya Wasafi, na watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kuna kitu gani ambacho kinaendelea huko Wasafi. Kumbe msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuendeleza kabisa hii media na ameamua kuiuza kwa tajiri kutokea Nigeria huyo Davido, namna ambavyo inasemekana. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea katika media ya Wasafi, lakini sisi tulikuwa hatuvifahamu. Mashabiki tupo nje kabisa ya ulingo wa Wasafi, hivyo basi hatuwezi kufahamu kila kitu mpaka walioko ndani ndipo wazungumze. Juma Lokole alikuwa ndani ya Wasafi. Juma Lokole alikuwa mtangazaji wa Wasafi Media katika kipindi cha Mashamsham na alikuwa anafanya vizuri sana na mashabiki zake walikuwa wanamshabikia kwa asilimia kubwa sana. Alikuwa ni kaka ambaye anakubalika kwa namna ya tofauti. Sasa Juma kuna jambo amelizungumza leo ambalo kila mtu amelitafakari na kujiuliza hiki kitu kina ukweli ndani yake kweli? Kwa sababu Juma Lokole amedai kuendesha media ni kama biashara zingine. Kitu cha kwanza ambacho amekizungumza hapa, amedai msanii Diamond Platnumz ilifikia hatua akashindwa kabisa hata kuwalipa wafanyakazi, kwa sababu Diamond mara nyingi huwa anapenda kuwaambia wafanyakazi wake kwamba natamani sana hii media inavyojiendesha, hela ambazo natakiwa kuwalipa nyinyi zitoke katika hii media, sio kwamba nitoe hela katika miradi yangu mingine ndipo niwalipe nyinyi. Natamani sana hii media inizalishie pesa, tupate matangazo mengi, tupate madili mengi, ili mradi tu hii media ikue, hii media isogee mbali zaidi, alafu nikipata pesa ndipo niwalipe nyinyi. Sasa Juma Lokole anakuambia kuna kipindi kilikuwa kipindi kigumu sana kwao. Ilifikia hatua watangazaji wanaondoka hovyo hovyo, wengine hawajamaliza mikataba, wanadai kwamba wamesamehe pesa zao, wameondoka, mambo kama hayo. Sasa ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimejificha sana, tulikuwa hata hatuelewi kama kuna kipindi Diamond alikuwa anapitia kipindi kigumu katika media yake. Na Diamond ni mtu smart sana, mtu mwenye akili sana. Anakuambia kama wafanyakazi ni wa media, wanatakiwa kulipwa na ile media, inamaanisha media iingize faida ndipo walipe wafanyakazi. Hawezi kutoa pesa zake huku katika record label au akatoa pesa zake binafsi katika muziki wake ndipo akawalipa wafanyakazi wa media, na huku ukiangalia wanachokitumikia ndicho ambacho kinatakiwa kiwaingizie pesa. Juma anakuambia kuna kipindi waliwahi kumuita mpaka shehe pale katika media za Wasafi ili mradi tu aangalie labda kuna michezo michafu, kwa sababu media ilikuwa haileti hela, wanapata matangazo, wanapata makampuni, lakini hela haionekani, jambo ambalo likawa linamshangaza sana Diamond. Baadaye Diamond akaona ya nini niendelee kusumbua kichwa, na Juma anakuambia ni bora hata Diamond ameshaiuza hiyo media ya Wasafi, labda hapo mbeleni atakuja kuanzisha media nyingine, lakini tayari atakuwa amejifunza kitu. Kuanzisha biashara yoyote ni lazima tu kitu cha kwanza uangalie hiyo biashara, mpinzani wako unaelewana naye. Kama uelewani naye ni bora tu ukawekeane sawa, kwa sababu Juma anakuambia anahisi kuna media zingine ambazo zilikuwa zinamchezea msanii Diamond Platnumz michezo michafu. Michezo michafu namaanisha Juma akawa anadai kuna mambo ya uchawi, yani walikuwa wanalogana baada tu ya kuona Wasafi imepaa juu, Wasafi inasikilizwa, Wasafi na mashabiki, wakaamua kuiharibia. Kuiharibia kwa namna gani? Ndo kama hivyo, tunapata matangazo, tunapata makampuni mengi sana, lakini hela haionekani, jambo ambalo likapelekea Diamond akawa anapasua kichwa chake sana kwamba kuangalia nitafanyaje fanyaje ili kuwalipa wafanyakazi wa Wasafi, nitafanyaje fanyaje ili kuendesha hizi program, jambo ambalo Diamond akaona embu sasa hivi nijipunguzie majukumu ili mradi tu mambo mengine yaweze kuendelea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.